Picha.
Picha.
Muda picha simama. Ya kikosi. Ya kikosi.
Picha,
Angalia kamera wewe. Angalia kamera. Tulia.
Inama kama kipa.
Picha kikosi, picha kikosi. Fanya hivi.
Mimi ndo ninaanza upya. Naanzisha upya. Mimi nani naanzisha upya?
Tulia unajishika.
Mimi naanzisha upya hii. Anikupatie mimi naanza upya.
Unataka nini?
Unataka nini?
Upe mpasi naye.
Jamani, hamna kamera nini mic hapo na kamera jamani tumuone.
Leta wewe Dede, leta mic, leta mic, leta mic.
Mpe Aisha mmoja, mpe Aisha mmoja, mpe Aisha mmoja. Mpe Aisha.
Naye Erasto. Yes man.
Pole baba.
Sawa. Sawa. Nipe nijumuishe zote alafu nikupe hivi. Haya. Naushukuru viongozi wenzangu. Naongea kama mwenyekiti wa kamati ya Roho Mbaya ambaye nashughulikia happy birthday zote za timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama mwenyekiti nilijiuzuru siku kadhaa zilizopita, na baada ya kujiuzuru kama mlivyoona, nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikimbia kwenye happy birthday yangu. Kwa hiyo baada ya kukimbia nilijiuzuru mwenyekiti na nilimwachia mwenyekiti Bwana Erasto Nyoni akiwa na katibu wake Bwana Said Ndemla. Lakini leo hii kamati kwa ujumla wakaniomba kwamba nirudi kwa shughuli hii ya ndugu yetu mpendwa wetu kijana mwenzetu Bwana Tshabalala Hussein ili tuweze shughuli yake iweze kufana. Kwa hiyo leo hii nashukuru Mungu, baada ya kurudishwa rasmi leo kwenye kazi yangu nimeweza kushughulikia shughuli yake na ratiba yote imeenda vizuri kama ilivyojiri. Bwana, unazungumzaje basi yako kijana wangu kwenye kamati, maana mimi ndo mwenyekiti, unazungumziaje basi yako jinsi ilivyoenda?
Nashukuru tumesherehekea, lakini wewe bwana ulijiuzuru. Sasa kama ulijiuzuru unashangaa umerudi kwa sababu yangu. Sasa nakuwa usiendelee yani uendelee kuwepo. Kwa sababu naamini kwamba sherehe bado zipo hapa, birthday zipo kama zote. Kwa hiyo natoa angalizo, anayefuata kazi anayo.
Yes, lakini unazungumziaje? Maana mimi nilirudishwa kwenye cheo changu cha mwenyekiti kwa shughuli hii tu, na baada ya shughuli hii nimeambiwa kwamba nitafukuzwa kazi tena rasmi leo hii, kwa hiyo sitokuwepo tena kwenye hii kitengo. Unazungumziaje hilo?
Mimi nachoweza kusema kwamba bwana, nitaenda kuongea na kamati, sababu mimi mwenyewe muhusika kwenye kamati na mimi nina cheo kikubwa. Kwa hiyo bwana, wewe utaendelea kuwepo na kazi utakayokutana nayo itakuwa ni kubwa sana.
Basi ili uaminishe watu kwamba utaendelea kuwepo kwenye, mimi nitaendelea kuwepo kwenye hicho chama, naomba unawe yai ili unawe usoni ili kukuzisha kwamba mimi nitaendelea kuwepo kwenye chama chetu. Unawe usoni
Mikononi, usoni.
Sawa.
Kapteni, mambo vipi?
Poa poa.
Unazungumzaje vijana kwa hiki walichokufanyia?
Nashukuru tumesherehekea, lakini da hii Maana kama mlinipania sana.
Mbona uangalie mic hizo bwana wewe?
Hamna, hatujakupania, hii ni sheria. Wewe mwenyewe umeiweka.
Angalia basi huku basi.
Wewe mwenyewe umeiweka. Unajiona kama nani hapo sasa hivi ulivyo? Anodi au Lambo?
Nani da so fresh, yani kama kingwendu.
Au Erasto mpe ile mpe.
Kalembua.
Bwana sema nashukuru sana wachezaji wenzangu na naamini huu ni upendo. Kwa hiyo
Yani watu wamekufanyia hivi sio kwamba wanakupenda. Yaani ukiona watu wengi wamekufanyia kitu kama hicho ujue kwamba wanakupenda.
Yaani naamini kabisa katika mwaka huu mimi ndio nimekutana na dozi kubwa. Kwa hiyo wote ni upendo.
Ila mwanangu mimi hamna kitu nilichopenda mwanangu kama usongo uliofunga mwanangu.
Ila usilipize sawa. Usivue sasa.
Nashukuru imeisha hii. Imeisha.
Hii ndio rangi yako.
Tukutane anayezaliwa anayefuata kazi anayo.
Haya, poa poa kitu.
Jamani, asanteni sana jamani.